Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV inakuletea masomo yangu haya. Pia vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare video hii ili mradi watu wengi sana wajifunze zaidi na zaidi, na marafiki zako wengi sana waone kama mimi nilivyoamua kukusaidia wewe, na wewe ambaye unajifunza kupitia katika njia ya mtandao, basi na wewe usiwe mwingi ama mnyimi wa fadhila. Naomba tafadhali share kwa wengine zaidi, ila usisahau kusubscribe, bonyeza kitufe hiko chekundu mkono wako wa kulia katika, yani chini ya video yako hii, ili mradi ubonyeze hiyo uwe wa kwanza kupata video zangu kila leo ninavyoyatoa. Babu Bidabida Online TV leo hii nimeamua na tudiscuss kuhusu dawa ya chunusi. Ugonjwa huu nimeuona ni unawakela watu wengi sana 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 sana. Kama mimi niko Dar es Salaam kwa sasa hivi Tanzania, basi nimeona wengi wanaumwa tatizo hili, yaani uso wao umekuwa na vidotidoti vingi, uso wao umekuwa na makovu mengi, uso wao umekuwa na vipele vipele vingi sana sana. Kuna wengine walitumia dawa za kemikali, lakini kuna wengine ni tuseme rehma tu za Mwenyezi Mungu, pindi ya bare yao, basi tatizo hilo halikuwahi kuondoka tena. Ni sawa wale wanaume ambao waliochipuka maziwa, yani kuna vibuja vinakaa kwenye manyonyo. Tatizo hili nimeamua leo hii tulidiscuss na tulielezee tiba yake, ni niwape funuzi zaidi, kwa sababu tiba yake ni mujarabu na wala haina shaka ndani yake. Cha kufanya, hebu nunua parachichi labda mawili ama moja, alafu nunua na ndimu zako, yani ndimu zile kubwa kubwa zile, tuseme limao zile. Hizi limao unatakiwa uchanganye pamoja na parachichi lako. Ina maana ya kwamba chukua parachichi limenye, alafu lisage upate juisi, ila juisi hiyo usizimue na maji, iwe vile vile, yani uisage iwe mfumo wa rosheni. Alafu unatakiwa utie na ndimu zako. Ndimu iwe nyingi sana kuliko, yani ndimu iwe nyingi kuliko nini? Kuliko parachichi. Kwa hiyo ukishakusanya pamoja, unatakiwa ile lotion yako, ule mchanganyiko wako ule, unatakiwa utumie kupakaa usoni. Kwanza uso wako unawishe vizuri zaidi, alafu kama vipele vyako ni vikubwa vimewivya, vitumbue tumbue, alafu pakaa dawa yako hii kama unafanya scrub ya maski ama scrub ya chumvi. Kwa hiyo utakuwa unapakaa mwili mzima, yani katika uso mzima, sorry, katika uso mzima. Kama unahisi una mabaka humu, kwa hiyo utakuwa naye kwenye mabaka mule unapakaa, lakini sana kwenye uso ndipo panapoonekana. Utajisugua vizuri kwa muda wa dakika 5, utaacha. Baadaye utanawa. Utaendelea na zoezi hili kama asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 ama siku 14 kama tatizo lako la muda mrefu, lakini majibu utayapata kwa muda wa siku 3 tu na kuendelea. Majibu utayapata na ni mazuri zaidi, wala hayana kipingamizi chochote. Babu Bidabida Online TV nimeamua kukuletea somo hili na ni zuri zaidi zaidi. Wewe usiwe mnyimi kama mimi nilivyokuwa sio mnyimi kukufunza wewe, basi na wewe share kwa wenzako ili mradi wajifunze zaidi na wapate masomo haya zaidi. Ila tambua kitu kimoja ndugu zanguni, msiwe wengi wa kutuma message, kwa sababu kwa siku watu wanatuma message nyingi sana, lakini nashindwa kuwajibu katika upande wa kawaida sana. Kwa hiyo tafadhalini, hebu jaribuni kupiga, sawa eh? Jaribu muda wote unapiga ukiwa na tatizo lolote, wewe piga, lakini angalia muda, kwa sababu wengine tuna ndoa. Kwa hiyo unaweza ukapiga usiku wa manane alafu ukaleta mushkeli, ukakosa eti kukupokelea simu yako, ukaona kama ninadharau. Watu wanapiga sana, tafadhalini na angalieni muda, tuko Tanzania. Kwa hiyo nyinyi mliokuwa Canada, mliokuwa Marekani, hebu angalieni muda wa kupiga simu, msio mnapiga simu kipindi cha huku cha usiku, mnakuwa mnanikwaza, sawa. Pia vile vile nyinyi ndugu zanguni wa hapa hapa Dar es Salaam, hapa hapa Tanzania, ina maana msio mnatuma message message message, hapana.
Ukiwa na tatizo lako nipigie indirect na usinibipu, maana mimi siwapigii watu sana sana, maana sijiungagi sana. Sawa eh? Labda WhatsApp. WhatsApp naweza nikakujibu kwa sababu muda wote niko busy. WhatsApp katika group langu la malipo, ina maana naweza nikamjibu yule ambaye yeye ambaye aliyelipia katika group langu ndo nitakuwa naye busy sana. Ila wewe mwenye shida, ndugu yangu wa YouTube, hebu jaribu kunipigia. Pia vile vile niwadokeze katika mafuta yangu haya ya ajabu. Mafuta haya ya ajabu ni mafuta bora sana. Watu hawakujua umuhimu wao baadhi yao, lakini wengi nashukuru na mmerudisha feedback na yamewasaidia sana. Niwape fursa nyinyi ambaye mnayenisikiliza leo ama kukuwahi kusikiliza somo hili la mafuta ya ajabu. Haya ni mafuta ya kipekee kabisa, ni yenye kutibu maradhi mengi. Eti wananipigia watu sana sana, babu mimi nahisi miguu inawaka moto, miguno sijui inawaka moto, inakufa ganzi, babu mimi nasumbuliwa kadha wa kadha, babu nasumbuliwa ubongo wangu sijui nikilala hivi nahisi kama ubongo unataka kutokea masikioni uji, babu mimi kichwa hiki nikitikisa hivi kinatika, babu hivi mimi mchovu, babu mimi sijui nahisi natafunwa kwenye mwili wangu, mwili unawaka moto, babu mimi damu yangu nikiikata sijui inakuwa nyeusi sana, yani naumwa sijui muda wa miaka 10 sijui mingapi, mwili unavuta unapasua. Hii yote unatibika na mafuta ya ajabu. Mafuta ya ajabu ni kiboko ya majeuri, na ndio maana nilisema mafuta ya ajabu haya ni mafuta ya asili kabisa, ni mafuta 21 ya asili. Mafuta haya ni yamechanganywa kwa nia maalumu. Mafuta haya yamechanganywa kwa ubora wangu wote, ambayo najua kabisa nahitaji kuwasaidia binadamu wenzangu. Mafuta haya yanakufikia kokote kule na kwa gharama yoyote ile, ili mradi wewe hapo unayenitazama upone. Mafuta haya yameandikwa mafuta ya ajabu, yametengenezwa na Babu Bidabida, yani yamechanganywa na Babu Bidabida mpaka kupatikana futa hili moja. Sawa eh? Mafuta haya katika grupu langu nishawahi kufundisha mafuta 15 na imani, lakini haya mafuta mengine nimeweka pin code kwa sababu siwezi kuwamalizia vyote. Ndugu yangu, mafuta haya ni mazuri sana, na Mwenyezi Mungu tuombe uhai wangu ili mradi anijalie na anipe afya ya kuwa na nyinyi muda wote, niwafunze masomo mengi mengi na zaidi na zaidi. Sawa eh? Sina mengi sana. Babu Bidabida Online TV nimekuletea somo hili jipya kabisa, somo zuri, lifanye ni mujarabu sana sana sana. Kipindi kijacho tutaelezea mvuto na matatizo mbalimbali ya jamii kukumba na magonjwa ya milipuko inshallah, na tiba zake fasaha. Wabillahi tawfiq wa adha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pia vile vile babu napatikana katika namba za simu zifuatazo: 0692 00 83 83, 0692 00 83 83. Hizi ni namba ziko katika WhatsApp, ziko katika Imo, ziko katika mitandao ya kijamii mbalimbali. Ni follow Facebook unatumia Babu Bidabida, WhatsApp call ndo hizo hapo. Pia vile vile Instagram Babu Bidabida, Imo natumia namba hizo hapo Babu Bidabida. Kote nilipo, ulipo nipo, inshallah. Bye bye.